Niona.
Oh, yeah.
Unasemaje umjui Clam?
Nani aliyokupa hilo wazo la kuweka sasa kanda zako kwenye CD ikiwa soko lake pia sio hivyo sasa hivi? Watu wako busy kwenye YouTube, wako busy kutumiana huko WhatsApp.
Ni management yangu. Kwa hiyo walikaa wakaona tufanye hivi ili tuwafikie watu wote kabisa.
Mhm.
Yeah. Natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. The time ambao ulisema wewe una bilioni kadhaa, ndo the time ambao baadaye ya muda kidogo nikaona pia bwana Konde naye akasema sijui mambo ya bilioni 7, bwana sijui mara bilioni 4.
Ndio.
Yaani bilioni ndo zimekuja kuja hapo kati. Kwa upande wako wewe ulisema kwamba una kama bilioni 2 hivi YouTube pale.
Ndio.
Haji Manara alikuja alicomment by the way akasema akawatagi TRA kama wakufuatilia, akakuita wewe bepari.
Yeah.
Nataka nifahamu kwa upande wako wewe kitendo hicho cha Manara kilikufanya kwamba ujisikiaje yani kwa tag TRA na vitu kaa hizo bilioni kweli walikufuata TRA wenyewe kutaka kodi zao, kwa sababu maokoto kweli bilioni mzee wangu sio swala dogo.
Unajua utajiri haujifichi.
Mm.
Yaani utajiri haujifichi. Kwa hiyo ukiwa tajiri tutajua tu. Yaani hamna haja ya kujieleza sana, hamna nini. Matendo yako, vitu vyako unavyofanya. So mimi hata ukitazama bajeti zangu za movie, watu naokaa nao kambi nini, yaani ukiangalia tu movie zangu, utaona tu kuna pesa iko hapa. So watu wanajiuliza kwamba anawezekana akawa na pesa lakini haifiki bilioni. Bado mabilioni 2 na nini. So mimi napata pesa zaidi ya hivyo. Na hata yeye Haji Manara kwenda kuwatagi
TRA.
TRA
Mapato.
kwenda kuwatagi, mimi nilichukulia ni kawaida tu kwa sababu wenyewe wananifahamu na wananifahamu kama bilionea, nina pesa. Na wabongo tumezoea kila bilionea basi awe umri umeenda nini, lakini mimi ni bilionea na ni mwenye pesa. Kwa hiyo hata TRA wenyewe walivyoona waliona tu ni kawaida.
Okay.
Waliingia likagua wakaona da dogo mbona tunamjua sana.
Unalipa kodi? Okay, that's really good.
Kiwango chako kikubwa kwa sasa hivi kimefika shilingi ngapi? Kwa sababu nafikiri kama hela zinaendelea kuongezeka. Kwa sasa hivi umekuwa na bilioni ngapi sasa?
Watu walishindwa tu kunielewa vizuri.
Mhm. Tueleweshe.
Si kwamba bilioni 2 ndio pesa ambayo niko nayo.
Mhm.
Si hivyo. Bilioni 2 ni pesa ambayo niliitengeneza au nilioitengeneza mpaka muda ule.
Kwa miaka yote. Kwa miaka yote manake.
Ni bilioni 2. Kwa hiyo nina pesa zaidi ya bilioni 2. Si unanielewa?
Kwa hizo ni kwamba ambazo zishatu. Kwa hiyo tukisema kwamba sasa hivi mzee wangu wewe utajiri wako ni una bei gani? Acha na mambo ya YouTube sijui toka nilivyoanza kutengeneza. Yaani sasa hivi hapo sasa yeye Mnyamwezi huyu hapa una bei gani?
Nina kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho siwezi kukitaja kwa sababu hata nikitaja
Ah, mzee wangu umeweza kutaja bilioni 2, usishinde kutaja hiki kimoja nini?
bilioni 2 ni hela ndogo sana.
Au mimi kazi hapo kwa Richi, au kinachosababisha wewe kuwa na hizo pesa nyingi ni nini hasa?
Ah, ndo tuambie sasa.
Hii sanaa tunaoiona, au kuna jambo lingine unafanya biashara and so and so ambacho inakuingizia hiyo pesa?
Mimi nafanya biashara. Nafanya biashara, ukiachana na biashara pia ardhi.
Biashara gani?
Okay.
Okay.
Nafanya biashara ya ardhi na nina hoteli pia na wazazi wangu pia wanajiweza. Kwa familia pia
Mm.
Yaani nyewe ni wakishua.
naitoka.
Ngoja kwenye
Ah, bwana we.
Yaani yeye ni wakishua.
Hoteli ipo wapi hiyo?
Yes, mwache kama
Hoteli iko
Hoteli ipo wapi?
ajieleze.
Marekani.
Iko?
Marekani.
Una hoteli Marekani?
Yeah.
I-brand basi kupitia Tinga namba 1. Inaitwaje hoteli yako?
Sipendi
Eh bwana.
Ehe.
watu wajue hivyo, kuna vitu vitaenda sasa ile kwa kujuana juana sana, lakini hoteli yangu nayo inafanya vizuri katika mji.
Sasa umeweza kututajia hapa.
Unaona wakiwa wanaongea hivyo, washikaji zangu wengi ambao wanatusikiliza na kutazama kupitia Tinga pale Instagram kwenye page zetu za East Africa, wakishasikia kauli kama hizo wanapigia mstari kwamba Clam Vevo ni comedian.
Eh. Yeah. Mhm. Yeah.
Basi Clam ameamua kutuchekesha katika hili.
Yeah, na hata nilivyosemaga hivyo watu wengi walihisi kama nachekesha, lakini si kuchekesha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, wewe huna pesa, si ndio? Watu wanadai mimi sina pesa, nachekesha, si ndio? Ningewezaje kuagiza Range? Yaani nimetoka tu kupata ajali, kesho yake naagiza Range Rover.
Ulipata ajali na gari gani?
Harrier.
Okay.
Unawezaje kumiliki Harrier ambayo ni milioni 30 na ngapi huko?
Range uloagiza ni ya bei gani?
Huna pesa. Yaani imagine tu kwenye ha?
Ni ya bei gani Range uloagiza? Na kwa nini umeamua kuagiza nje, hujaamua kuchukua hapa Bongo? Kwa sababu kuna Range kibao.
Na bongo zipo zimejaa.
Nimeamua tu kuagiza nje kwa sababu ya ubora zaidi, nahitaji ambayo haijatumika kabisa.
Bei gani?
Hey.
Ni pesa nyingi kiasi kwamba nikiongea watu wananihisi kama naigiza.
Sasa pesa nyingi zipi
Hapana,
Unajua
kwa
endelea kuinspire, endelea kuinspire vijana.
Mbona bilioni 2 uliongea vizuri?
Yeah.
unajua nini?
Uh-huh.
Watu kwa kuwa mimi nafanya comedy pia, wanahisi kila ninachokifanya ni comedy.
Mhm.
So kuna baadhi ya vitu sasa hivi sitaki kuvi.
Simu yako unayo hapo eh?
Simu yangu ipo.
Simu yako unayo. Okay, hebu itoe. Itoe simu yako.
Nina simu nyingi.
Hiyo ambayo sasa hivi unaitumia itoe.
Nazo nyingi, yani hapa nyewe ninazo nyingi.
Itoe sasa hiyo kuonyesha kipochi.
Leta simu zangu zote.
Leta simu za Clam. Ziweke hapa simu za Clam jamani.
Zilete zote.